Bibi ya rais unapiga wainamangi hivyo bwana. Inama style nzuri. Muimbe wimbo tena. Lakini wimbo. Daktari ameleta style mpya, mfuate hii ya mikono hii. Hii ya mikono yake hiyo.
Umesahau hapa kuna moto na kuchoma. Choma! Choma! Hii ni kanisa la kiroho. Na kukemea na kukataa wewe pepo. Ukisikia neno, wengine walisikia lakini hawakutenda. Hiyo yako iliendelea nayo baada ya kusikia neno. Lakini saa hii wakati huu mwalimu anaposimama tunataka tuone mabadiliko.
Jina la Yesu.
Kama hukusikia na kama ulisikia na hukufuata, wewe ni pepo na ukemea. Toka!
Toka.
Toka!
Toka.
Choma!
Toka.
Choma!
Toka.
Au kujua hapa kuna moto. Choma!
Toka.
Choma!
Toka.
Choma!
Toka.
Toka!
Toka.
Barola muno khulona mabadiliko. Khulwako matisa bane sobere.
Amen. Ni dakika 3 takuwa nimemaliza. Leo nataka kujikaza kuhubiri, kila wakati huwa nafunza. Msomaji wangu si usimame twende.
1:8 inasema, usiache kitabu hiki cha sheria kiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake usiku na mchana, ili upate kuwa mwangalifu kufanya kila kitu sawasawa na yote yaliyoandikwa ndani yake. Ndipo utakapofanikiwa na kisha utastawi.
Yes.
Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na shujaa, usipohofu wala usivunjike moyo, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakuwa pamoja nawe kokote uendako.
Jendanga nende abakristayo baranga ndi awene. Jendanga Abakristayo baranga ndi awene. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunatembea tukija kanisani kwa ajili ya kutafuta neno la Bwana. Neno la Bwana litakuinua, litakujenga.
Inategemea na vile mwenyewe ulifanya nini, unalipokea. Sema amen. Andiko limesema jambo, tutarudi sasa na wewe.
Yoshua 1:7 inasema uwe hodari na uwe na ushujaa
Uwe hodari, uwe na ushujaa
mwingi, uwe na bidii
alafu uwe na bidii, uwe wa kutii sheria yote yale ambayo Musa aliachia wana wa Israeli.
kutii sheria yote aliyokupa Musa.
Musa ni wakati sasa hivi.
Usiache kwa kugeuka
Usijaribu kuacha kugeukia njia ingine yoyote kwa ajili ya kukosa huyu Bwana.
kuelekea kuume au kushoto,
Usiende kuume wala kushoto,
ili upate kufanikiwa popote
ili upate mafanikio popote Wakristo wengi wamegeukia kushoto na kulia, wamewacha Yesu.
uendako.
Ndio maana na sababu shida zinawakumba. Ndio maana na sababu hata wakiomba hawafanikiwi. Kwa sababu gani? Wamemjitenga na mwana wa Yesu Kristo.
Usiache kitabu hiki cha sheria
Sheria yenye tumesomea kitabu hii, sheria iko ndani, usiache
kiondoke kinywani mwako.
kisitoke kinywani mwako.
Yatafakari maneno yake usiku na mchana,
Yatafakari ulalapo uamkapo maneno yote ya hiyo kitabu,
ili upate kuwa mwangalifu kufanya kila kitu sawasawa na yote
upate kuwa mwangalifu sawasawa na yote
yaliyoandikwa ndani yake. Ndipo utakapofanikiwa na kisha
Hapo utaanza kufanikiwa maishani mwako, utastawi.
na utastawi. Je, si mimi niliyekuamuru
Si Bwana aliyekuamuru uokoke,
uwe hodari na shujaa,
alafu akufanye uwe hodari na shujaa?
Usihofu wala usivunjike moyo.
Usiwe na shaka lolote kwa neno lolote litakalokuja kwa uokovu wako. Simama kwa miguu yako, tazama roho wako. Neno gani lifanya ukakeuka kushoto na kulia? Jiweke mwenyewe kwa laini.
Oh yes. Oh yes.
Geuza aliyekuwinda maisha yako, Yesu anataka kumuondoa. Kama utakubali Yesu atawale roho yako, ni wakati wako mwenyewe ujipime ndani ya imani yako.
Bwana Yesu, tawala imani yangu.
Ulipotelea wapi? Kwa huyu Yesu atakuacha. Yesu anapiga tarumbeta, anataka akuinue. Yesu anapiga tarumbeta, anataka akuokoe ndani ya maisha yako. Yesu atawale maisha yako.
Oh, tawala imani yangu Bwana.
Jesus is the provider.
Tawala, oh, tawala,
Tawala imani yangu, tawala ewe
yangu.
Mambo ni muda mwingi umepotea njia.
Bwana Yesu, tawala imani yangu Bwana.
Ni wakati wako kuanza kuangalia maisha yako.
Oh, tawala
Ni wapi shetani alikunyang'anya maisha yako akakuacha kwa njia ya giza?
kwa jina la Yesu.
Yesu anasema kwamba kama utapisha, kama utamuita, atakuitikia, atakurejesha kwa wokovu.
Bwana Yesu, tawala wokovu wangu. Tawala maisha yangu.
Umeteseka muda mwingi, umepoteza mawazo, umegeukia kushoto na kulia.
Bwana Yesu, tawala imani yangu.
Sasa mwana wa Mungu anataka kurejeshe. Mwana wa Mungu anataka kurejeshe. Kama utakubali atawale moyo wako, jitazame ndani
Maisha
Inua sauti yako.
ya roho yako, jitazame ndani ya maisha yako.
Bwana Yesu, tawala imani yangu.
Ambia Yesu akurudie, atende jambo ndani ya maisha yako. Wewe unataka kufanya shujaa, hataki shetani achezee maisha yako. Ni mara nyingi shetani ametesa maisha yako. Mwana wa Mungu amesimama na wewe.
Bwana Yesu, tawala imani yangu Bwana.
Mwana wa Mungu anataka kubadilishe njia zako zote. Yesu anataka arejeshe. Kama ni mapepo, Yesu aiondoe.
Yesu akutembelee.
Kama ni uchawi, Yesu aiondoe.
Yesu akutembelee.
Kama ni magonjwa, Yesu aiondoe.
Yesu akuokoe. Yesu akufungue.
Kama utakubali kusimama na Yesu, kama utaambia Yesu ukweli wako, kuna jambo Yesu anataka tende ndani yako.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akuokoe na mabaya.
Maisha yako yanahangaika kwa ajili ya Yesu.
Bwana afungue moyo wako.
Yesu amekuacha kitambo kwa sababu uligeukia njia nyingine.
Bwana akutoe kwa dhambi. Bwana akutoe kwa vifungo. Kwa jina la Yesu.
Mrejelee Yesu, mrejelee Yesu, mrejelee.
Kwa jina la Yesu.